Tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC imemtangaza Uhuru Kenyatta mshindi wa uchaguzi mpya wa rais uliofanyika Oktoba 26 baada ya kupata kura milioni 7.4. IEBC imesema kuwa matokeo kwenye kaunti nne ambazo hazikushiriki katika uchaguzi huo kufuatia machafuko hayana athari kubwa kwenye matokeo ya kura zilizopigwa. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema kuwa uchaguzi ulikuwa huru, haki na wa kuaminika. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alisusia uchaguzi huo. Maelfu ya watu walijitokeza mjini Barcelona kuunga mkono umoja wa Uhispania baada ya viongozi wa jimbo la Catalonia kutangaza uhuru wa kujitawala. Carles Puigdemont aliyevuliwa madaraka ametaka kuwepo upinzani wa kidemokrasia. Serikali kuu ya Uhispania imetoa udhibiti wa jimbo hilo huku naibu waziri mkuu akiteuliwa kuiongoza Catalonia kwa muda. Kiongozi wa Wakurdi wa Iraq Masoud Barzani amejiuzulu. Bunge la jimbo la Wakurdi linakutana kwa mkutano wa dharura kufuatia hatua hiyo. Wakurdi waliojawa na ghadhabu kufuatia kujiuzulu kwa Barzani wamelishambulia bunge. Kiongozi huyo aliitisha kura ya maoni kutaka Wakurdi kujitenga na kujitawala. Mazungumzo ya kuunda serikali mpya Ujerumani yanaendelea. Viongozi wa vyama vya CDU, CSU, FDP na cha Kijani walikutana jana mjini Berlin na wamekutana tena leo kuendeleza mazungumzo ambayo yametajwa kwa magumu kutokana na tofauti kuhusu masuala kadhaa muhimu. Na serikali ya Somalia imewafuta kazi wakuu wa polisi na maafisa wa ujasusi baada ya shambulizi la kigaidi lililotokea Jumamosi mjini Mogadishu na kuua watu 29. Waasi wa kundi la Al-Shabaab wamedai kuhusika na shambulizi hilo.